Katika video hii tutakwenda kuangalia sababu zipi zinawafanya watu wakimya kuwa na mafanikio makubwa. Ila kabla kuanza, ningependa bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini ili uwe mtu wa kwanza kupata video zetu zinapotoka. Endelea kuangalia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kujifunza siri zinazowafanya watu wakimya kuwa na mafanikio makubwa. So, kitu cha kwanza ni uchunguzi. Watu wakimya ni watu ambao wasikilizaji wazuri na watazamaji wazuri, kitu ambacho kinawafanya wasikose maelezo mafupi ambayo wengine wangeweza kuyapuuza. Kwa mfano, mfanya biashara mkimya au mfanyakazi mkimya ambaye huwa anatulia na anasikiliza kwa makini wakati watu wanajadiliana kuhusu mradi fulani. Mtu huyo anaweza kujifunza kila kitu bila ya hata kukosa kidokezo chochote kile kwenye majadiliano na kumfanya awe mwenye mafanikio makubwa kama ataanzisha mradi wake. Kitu cha pili ni kufanya maamuzi. Watu wakimya mara nyingi hutulia zaidi wanapotaka kufanya maamuzi, kitu ambacho kinawasaidia katika kufanya maamuzi sahihi. Huwa hawakurupuki na hutumia muda mwingi kufikiria kabla ya kufanya maamuzi. Hicho ni kitu cha pili. Na kitu cha tatu ni uwezo mzuri wa kujieleza. Ingawa watu wakimya wanaweza kuonekana si waongeaji, ni watu wenye aibu, lakini wanapotoa ushauri wao au mawazo yao huwa ni yenye kueleweka kwa urahisi sana na yenye mantiki. Kitu hiki kinaweza kupelekea kupata connection mbali mbali. Na kitu cha mwisho katika video hii ni kwamba watu wakimya ni rahisi kuaminiwa. Watu wakimya ni watu ambao wawazi na huwa hawafichi kitu na hawapendi kudanganya danganya. Tabia hii ya kuwa wawazi inawafanya watu wengine wawaamini kwa urahisi, kwa sababu kuwa mwazi ni kitu ambacho watu wengi wanakipenda. Na pia watu wakimya ni watu wa vitendo, wanapenda sana kufanya vitendo kuliko kuongea. Hii huwafanya wengine kuwaamini zaidi na zaidi watu wakimya. Hizi ndizo sababu ambazo zinafanya watu wakimya kuwa na mafanikio makubwa. Asante kwa kuangalia video hii mwanzo hadi mwisho. Natumai umepata kujifunza siri ambazo zinawafanya watu wakimya kuwa na mafanikio zaidi kuliko watu wengine. Je, una chochote kingine cha kuongezea? Tuambie hapo chini kwenye comment. Usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, like video hii ili uwe mtu wa mwanzo kupata video zetu na ipate kuwafikia watu wengine. Bye bye.